Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Wahenga walimaanisha kwa kusema kauli hii. Na imekuwa hivyo kwa shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Dodoma. Shirika hili limeendelea kupanua wigo mkubwa katika kutoa huduma zake na kuhakikisha wanatimiza adhima ya serikali ya kila mwananchi kupata umeme. Kwa leo tuangazie kazi kubwa ambayo imefanyika katika kipindi cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Moja ya mafanikio makubwa ni pamoja na mradi wa usambazaji wa umeme vijijini REA. Mfano ni REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, yani REA Phase 3 Round 1. Mradi huu unagharimu shilingi bilioni 59.8 katika wilaya zote za mkoa wa Dodoma. Wigo wa mradi huu ni ujenzi wa njia za msongo wa kati, umbali wa kilomita 878.73, njia za msongo mdogo kilomita 1118.43, ambao unaunganisha wateja 20,319 katika vijiji 168 na utekelezaji wake umefikia asilimia 98. Na je, ni kwa kiasi gani wananchi wananufaika na huduma hii? Na hapa tunaye meneja wa TANESCO mkoa wa Dodoma, Mhandisi Donasiano Shamba, anatupitisha kwa mapana kuhusu mradi huu wa REA.
Katika kipindi cha miaka miwili tumepokea fedha bilioni 201.9. Bilioni 201.9 zilikuja katika mkoa wetu wa Dodoma kupitia miradi minne ya umeme vijijini. Mradi wa kwanza ulikuwa ni mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, ambapo tulipokea shilingi bilioni 58.8. Hizi zililenga kupeleka umeme katika vijiji 168 vya mkoa wa Dodoma. Na niwafahamishe kwamba vijiji hivi tayari asilimia 98 vimeshapata huduma ya umeme na mradi huu unaelekea mwisho. Mradi wa pili ulikuwa ni mradi wa ujazilizi, yani densification. Mradi huu tulipokea shilingi, yani kimsingi ni kwamba serikali inatuletea mkataba, kwa hiyo mkandarasi anakuwa amewekwa. Kwa hiyo mkandarasi, tumepokea mkandarasi ambaye amepewa tenda au mkataba wa kutekeleza miradi ya ujazilizi katika mkoa wa Dodoma kwa thamani ya shilingi bilioni 54.4. Na hapa mkandarasi huyu alianza kazi toka mwaka jana mwezi wa 4, na ninavyoongea na nyie tayari yuko asilimia 97. Tumegusa mitaa na vitongoji 349 katika mkoa wetu wa Dodoma. Maeneo hayo yote yamepata huduma kwa maana ya kuwekewa transformer, na kimsingi alikuwa anatakiwa kuweka transformer 263 na ujenzi wa laini ndogo kilomita 2110. Kazi hii iko asilimia 96, kwa maana kwamba mkandarasi anaelekea kukamilisha kazi. Tunategemea ifikapo mwezi Machi au amekamilisha kazi. Mradi wa tatu ambao ulikuja uletwa na serikali katika mkoa wetu ni mradi wa Periabani. Mradi huu una thamani ya bilioni 17.3. Huu mradi ni mradi ambao unalenga kupeleka umeme kwenye maeneo ya pembezoni mwa jiji la Dodoma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wananchi ambao hawana huduma ya umeme wanapata huduma ya umeme. Katika mradi huu mkandarasi Msri Lanka Cyrex ameweza kuendelea kutekeleza mradi huu na ulilenga mitaa 75 katika mkoa wetu. Ninavyoongea na nyie waandishi wa habari ni kwamba asilimia 99 ya yaliyokuwa kwenye mkataba huu tayari yametekelezwa. Na mradi wa mwisho katika hizo bilioni 201.9 ni mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Katika mradi huu serikali imetupatia fedha bilioni 70.4. Kwa hiyo tuna wakandarasi wawili. Mkandarasi wa kwanza anaitwa OK Electrical, ni mzawa, lakini wa pili anaitwa Sajemcom, huyu ni mkandarasi wa nje, lakini wote wanafanya kazi katika mkoa wetu.
Kwa hiyo katika hiyo OK Electrical yeye ana mkataba wa bilioni 30.9, lakini huyu wa Sagemcom ana bilioni 39.5. Na wote hawa ni kwamba ni vijiji 159 vinalengwa kupelekewa umeme katika mradi huu. Sasa hivi mradi uko asilimia 40. Katika awamu hii mpaka sasa hivi toka mkataba umeanza ni kwamba vijiji 45 vimeshawashwa. Kwa hiyo tuna vijiji 114 ambavyo bado vinaendelea kuwashwa. Ninavyoongea na nyie ni kwamba wakandarasi hao wawili wako site wanaendelea na kazi. Nina imani kwamba viongozi wa vijiji, wa mitaa na wakata wanaona yale yanayoendelea kule. Hizi bilioni 201.9 serikali zilizopatia zilikwenda katika hiyo, na ukiangalia ni kwamba tumeweza kupata miundombinu ya kilomita 2641, miundombinu ya laini kubwa 2641 haijawahi kutokea kujengwa katika kipindi cha miaka miwili, haijawahi kutokea. Lakini pia miundombinu ya kilomita 3627.03, hii ni miundombinu ya laini ndogo kwenda kusambaza kwa wananchi. 3627.03 ni miundombinu ambayo katika kipindi hiki cha miaka miwili tumeweza kuipata kupitia miradi hiyo niliyoitaja. Lakini pia tumeweza kupata transformer 807 katika kipindi hiki cha miaka miwili. Transformer 807 ni transformer nyingi, haijapata kutokea katika kipindi kifupi cha miaka miwili. Na tumeweza kufanya maunganisho ya wananchi au wateja wa awali 63,513. Maunganisho yanaendelea kwa shilingi 27,000. Wananchi wanahimizwa kuhakikisha kwamba wanaunganishiwa hizi huduma kwa shilingi 27,000. Walipie kwa shilingi 27,000 maeneo yote ambayo miradi hii inagusa, basi walipie hizo 27,000 waweze kuunganishwa wakati bado ruzuku ipo. Serikali imetoa fursa hii kupitia fedha hizo ili wananchi waweze kupata huduma kwa urahisi. Tunapoongelea mafanikio ya serikali awamu ya sita katika kipindi cha miaka miwili, sisi kama TANESCO mkoa wa Dodoma tunajivunia sana kupata usaidizi huu wa serikali, na tuhakikishie wananchi kwamba miradi hii tumeisimamia kwa weledi, kwa nguvu zetu zote, na tumehakikisha kwamba kile ambacho kilitarajiwa na serikali kinapatikana.
Je, yaliyomo yamo? Wananchi na viongozi katika ngazi za vijiji na kata wanatupa ushuhuda namna walivyosambaziwa umeme huu wa REA na manufaa waliyoyapata.
Kwa jina naitwa Abdul Isa, ni mkazi wa hapa Zuzu. Kwa mradi wa REA umetunufaisha kama hivi kwenye biashara kama hii ya kusaga, imetupa njia na riziki ili kupata riziki. Kwa REA nashukuru kwa mradi huu ambao umetufikia huku kwetu. Gharama ni za kawaida za hizi za bei nafuu ambayo ni 27,000. Kwa hiyo tulifuata taratibu tukaweza tukapata, hatujaingiliwa na matapeli yoyote. Tunashukuru serikali kwa mradi huu, waendelee na mradi huu ambao unawezesha wananchi ambao wa hali ya chini wanapata kuweza kujiwezesha wenyewe kwa umeme huu ambao ni REA.
Kwa jina naitwa Teresia Laurent, na miaka kama 3 tangu nimekuja kwenye hiki kijiji cha Zuzu. Tulikuwa huduma ya umeme ilikuwa hamna, vyombo vyetu tulikuwa tumeweka ndani. Tumefurahi kwa hii huduma ya REA, kwa kweli tumefurahi sana. Hata kijiji chetu pia kimebadilika, kina maendeleo. Watu wengi sasa hivi wanafanya biashara kupitia umeme, wanachonga furniture kupitia umeme. Hata mimi pia nimefurahi na umeme, hata maendeleo pia nitafanya.
Kupitia umeme. Serikali ya asante iendelee kupeleka huduma ya umeme vijiji vingine ambavyo vya mbali, ipeleke hii huduma na wenyewe pia wakapate kupata hii huduma, maana huduma ya umeme ni nzuri tofauti na mwanga wa sola. Sola inaweza ikapata shida, inatakiwa umeme usiku unazima, lakini kama huu umeme wa serikali ni upo, ni huduma ni nzuri, muda wote tunapata mwanga, watoto wetu wanafurahi, wanasoma kwa wakati.
Naitwa Mohamed Mlisho, ni mfanyabiashara wa duka kama hivi jinsi mnavyoona. Mimi ni mmoja wa miongoni wa wanufaika wa umeme hapa nchini. Mimi napenda kuipongeza serikali kwa namna jinsi ilivyotuboreshea huduma ya umeme na tunazidi kunufaika kama hivi jinsi mnavyoona, inaturahisishia baadhi ya mambo mbalimbali ambayo mwanzoni tulikuwa hatuyapati. Ni utofauti mkubwa tu, maana pale umeme ulikuwa hakuna, kulikuwa ni giza, umeona. Lakini sasa hizi kama hivi mnavyoona mwanga. Pia upande wa vinywaji, vilikuwa vinywaji ni vya moto. Kwa kama sasa hivi tunanufaika hapa, kuna friji, kwa mteja anapokuja anapata kinywaji baridi, umeona. Ni moja ya faida ambayo tumenufaika. Nazidi kuipongeza serikali.
Kwa majina naitwa Zuhura Jimba, ni mkazi wa mtaa Nkulabi. Mradi umetoka umefika, umekuwa na manufaa makubwa kwa sababu kipindi cha nyuma umeme ulipita maeneo ya barabarani tu au kuingia ndani huko. Kwa hiyo mradi umefika, umesambaa na watu wengi wamepata huduma. Kumekuwa na manufaa tofauti na mwanzo. Taratibu zilikuwa zile zile ambazo zimetangazwa na serikali na hakuwa na changamoto ya aina yoyote, na watu walifuata tu taratibu, walikuwa wanapatiwa huduma. Kwanza kabisa tunaishukuru kwa sababu kumekuwa na mabadiliko makubwa katika eneo hili tofauti na mwanzo kabla ya umeme kufika, lakini pia kuna baadhi ya maeneo bado huduma haijafika. Tulikuwa tunaomba kwa serikali kama inawezekana kuweza kuongezewa nguzo zaidi.
Kwa majina anaitwa Innocent Stanley Nyambuya, Mheshimiwa Diwani kata ya Mpunguzi. Kwanza kabisa umeme wa REA tumenufaika nao kwa sababu tumepata mradi ambao una nguzo nyingi, karibia mitaa 8 tumeifikia, bado mtaa mmoja, na wananchi wamevuta kwa sababu umeme huu una bei ya chini kwa shilingi 27,000. Na uzuri TANESCO wamekuja kwa wakati kuwawashia watu umeme huu. Kwa kipekee tushukuru TANESCO kwa kazi nzuri mnaoifanya, lakini na sifa za pekee zimwendee Mheshimiwa Rais ambaye ni jemedali wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yake ya nishati, kwamba katika kata yangu wananchi wanamshukuru sana na wanaomba tena bajeti nyingine ikipatikana wailete ili kukamilisha ule mtaa mwingine na sehemu zingine ambazo bado.
Siku zote penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto, ni kama kidevu na ndevu, na changamoto yenyewe ni vishoka. Je, TANESCO mkoa wa Dodoma ni kwa kiasi gani wanapambana kukabiliana na udhibiti wa vishoka? Mhandisi Donasiano Shamba anatoa mwarobaini wa swala hili.
Sisi kama mkoa kupitia ofisi yetu ya usalama wa miundombinu, tume na ofisi ya uhamasishaji kwa maana ya ofisi ya mahusiano. Mara nyingi wakati miradi inakwenda kuanza lazima tuongee na wananchi kwamba umeme huu jamani, serikali imeelekeza utaratibu huu ndio ufuatwe mpaka mwananchi aweze kuunganishwa umeme. Sasa ili kuwadhibiti wale vishoka, ukishampa taarifa ukampa elimu, kishoka yule anapokwenda lazima anapimwa kwa maneno yake, kwa maneno yake. Kwa mwisho wa siku atagundua huyu ni kishoka au huyu ni mtu ambaye ametumwa na serikali. Kwa hiyo kwenye kudhibiti vishoka ni kazi ambayo ni endelevu, ambayo ofisi yetu ya usalama inaendelea kushughulikia, hasa kutoa elimu wananchi wajue utaratibu wa kuomba umeme ukoje, utaratibu wa kupata umeme ukoje, ili mwisho wa siku hapo katikati nia ya serikali kwamba mwananchi apate umeme kwa gharama nafuu iweze kutimia.
Ama kweli kwa haya yanayofanyika ni dhahiri shairi bila kipingamizi. TANESCO wapo kwa ajili ya kuyangaza maisha ya mwananchi ili asilale gizani. Tutaendelea kukuhabarisha na kukuonyesha mengi kutoka katika shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Dodoma.
Endelea kufuatilia Uhondo TV. Mwandaaji ni Emmanuel Charles. Langu jina ni Debora Munisi. Asante na kwaheri.